Uko vizuri? Vipi tena? Kwamba Juma anakaba au Juma amekaba?
Ndugu waandishi wa habari, hapa mnaongea na mtu yuko timamu, hana afya ya akili.
Hana afya ya akili.
Huwezi ukakuta mtu wa Yanga anaongea Jeki Smart kwanza, kwa sababu wote tuna afya ya akili. Wote tuna afya ya akili. Ukienda huko kwa mashabiki utakuta wana degree, wana diploma, wana PhD. Binafsi hapa nina degree yangu imetulia. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mimi nina afya ya akili. Wenye afya ya akili mnawaona. Mwenyekiti wao wa bodi kawaambia ana afya ya akili. Lakini za ndani pia nimeambiwa wana bosi mpya. Baada ya BMT kufanya yao nimeambiwa wana bosi mpya. Umeona kila la Yanga. Eti kundi gumu, alisikika mweu mmoja anaishi stesheni. Eti kundi gumu. Akajifanya sijui ana ndugu yake Mwarabu, sijui shemeji yake amezaliwa Algeria, babu yake amezaliwa Morocco, bibi yake ana asili ya Misri. Tukawa tunamuangalia sasa, mtuambie nyie, kundi la Yanga ni gumu au wanaocheza na Yanga ndo wanacheza na mpinzani mgumu? Umeona Waarabu leo imefika sehemu wamekosa uzalendo, wameanza kumrushia goalkeeper wetu machupa ya maji. Yaani ukishaona Mwarabu imefika sehemu anarusha machupa ya maji, ujue amezidiwa kila sehemu, hana pa kufurukuta. Na yule ashukuru sana leo tujaamka na mizimu ya kufunga magoli. Leo akili zetu zilikuwa zinatafuta alama moja. Tungeenda na zile akili nginja nginja za kutafuta alama tatu muhimu. Tulikuwa tunawapasua pale kwao karibu chuma mbili. Kuna moja ile ya Ikua, kuna nyingine ya Prince Dube, kuna moja Mudathiri amepiga cross. Pacome sio alikuwepo wapi, tukachelewa kidogo, alikuwa anamalizia. Oya, hii Yanga inatisha. Hii Yanga inatisha.
Kwa sababu ya sare ya Jessica Blie.
Hii Yanga wadogo wale. Timu gani Tanzania inaweza ikamfunga yule? Timu gani Tanzania?
Yupo mnyama wewe.
Wewe huyu anayefungwa na Petro, huyo Petro tena Petro mwenyewe kashaitwa sasa wewe Petro na JS Kabylie nani timu kubwa?
Unasema nini? Petro unamchukuliaje wewe? Hatari ya Petro.
JS Kabylie ana mataji sita, unajua yale ya CAF.
Haya ya zamani yale.
Ya zamani ya kwako mapya ya wapi wewe? Wewe watu walipewa medali za visude mpaka leo wanakuambia walicheza finali, wewe utakuja kuyadogodesha makombe sita ya CAF. Tumepiga dude kubwa Algeria. JS Kabylie ndio bingwa, yaani kama unavyoiona Dar es Salaam Young Africans hapa Tanzania inavyotamba na makombe 31. JS Kabylie ndio bingwa wa kihistoria Algeria.
Anatamba Algeria.
Ndio bingwa wa kihistoria hata kwenye mashindano ya CAF nchini Algeria. Utataja MC Alger, utataja SC Belouizdad, USM Alger, lakini mwanaume kweli kweli ukienda kwenye mpira wa nchi ile Algeria utaambua ni JS Kabylie.
USM Alger, Belouizdad.
Tumeangusha jitu Algeria, afu tunaondoka zetu kimya kimya. Yaani tumepiga kwa sababu unajua ile draw kwao ni kama wamefungwa, ndio maana unaona chupa zilikuwa zinaruka uwanjani.
Wala
Sisi tumeondoka Algeria, tumeshinda. Mimi nilikwambia Algeria ni second home kwa Yanga. Tumewafunga pale watu finali, japokuwa kombe walibaki nalo.
kwa wale wana bahati.
Sio wana bahati. Yaani wale pale nimekwambia leo tujaenda na mizimu ya kutafuta alama tatu. Tulikuwa tunatafuta alama moja muhimu ugenini. Na inshallah tumeipata, tunarejea. Umemwona Djigui Diarra?
Clean sheet mbili.
Tafuteni magolikipa wenu muwafananishe na magolikipa hao wengine.
Hata Pimpini.
Sasa ndo huyo ndo
The Spider.
Hata Pimpini.
ni nani kwanza unayemzungumzia?
The Spider-Man.
Musa Pimpini kama na Spider-Man.
Yuko wapi?
Si majeraha kidogo.
Mnyamani pale. Simba Sponga.
Ana majeraha. Wakati ana majeraha ilikuwaje?
Hatari, kaifikisha Simba finali.
Sasa hayo ni mambo Diarra ashafanya muda mrefu. Diarra kaifikisha Yanga finali. Finali yeye ndo man of the match. Ameokoa na golikipa mwenye clean sheet nyingi kwenye mashindano yale mpaka tunafika finali. Yaani hakuna kitu ambacho golikipa nchi hii anakifanya Djigui hajakifanya. Mchezo wa pili huwa anachukua clean sheet. Mmekaa tu kimya, hamtaki kuongea. Mnasubiri aanguke ndio muongee. I say kuna wanasemaga Yanga tuna utaratibu, unajua tuna utaratibu wetu wa kuwakotesha wachezaji. Kwa anachoendelea kufanya Djigui Diarra akihitaji mechi moja ya KMC kumuokotesha kama tunavyofanya. Huyu ndio kwenda kumkopea mkopo benki afu tutajua sisi tunalipa vipi. Kwa kiwango cha Djigui Diarra tulikuwa tumefikiria hapa karibuni zamu yake iwe ya kuokota uwanjani, lakini tukiangalia kiwango anachokitoa I say hapaswi kuokotesha zile 10,000 5,000.
Wananchi mnaamini.
Huyu anatakiwa kwenda kumchukulia mkopo benki wa milioni 10 milioni 20, unampa sasa utajua utalipa vipi. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kuandika fomu ya kuchukua mkopo benki kwa ajili ya Djigui Diarra. Amekuwa na mechi bora vibaya mno. Umemuona kocha? Yaani mimi leo najiuliza maswali alafu najijibu. Yaani nyie kazi yenu wewe umemuona kocha?
Nataka kuuliza Pedro Gonçalves.
Kwa kiwango naongea hii mbele ya maiki zenu. Kwa kiwango cha Pedro Gonçalves anachoendelea kukionyesha, hakuna chochote cha kutetea.
Lakini wewe ni team Romain Folz.
Ndio nakwambiaje?
Wewe ni team Folz.
Mimi sijawahi kuwa na timu. Mimi kocha yote anakuja kufundisha Yanga ni kocha ambaye namkubali na nampenda. Na anavyoendelea kuonyesha huyu kocha Pedro Gonçalves inazidi kuthibitisha twendeni tukampokonye CV na leseni zake za ukocha Romain Folz. Kwa kiwango anachoendelea kukifundisha, kwa sababu Yanga haijabadilisha mchezaji hata mmoja. Wachezaji hao hao alikuwa nao Romain Folz, wachezaji hao hao ndio yuko nao Pedro Gonçalves. Kwa anavyoendelea kuyafanya Pedro Gonçalves kwenye kikosi cha Yanga, hatuna budi kwenda kumpokonya. Msikae kimya, waandishi wa habari, pazeni sauti. Romain Folz apokonywe leseni ya ukocha.
Au Pedro tumuite meneja.
Sayansi ya mpira wa miguu.
Tumuite meneja.
We usiharibulie timu. Huyu sio meneja, huyu sio meneja, huyu sio coordinator, huyu ni kocha wa mpira wa miguu.
Tumpe meneja.
Tunapowaambia kocha wetu ni sayansi ya mpira wa miguu, muelewe. Kwenye science kuna kitu kinaitwa catalyst. Unajua what is catalyst? Unajua maana ya catalyst?
Alter rate of chemical reaction.
Ehe, kazi ya catalyst ni ku speed up chemical reaction au ku reduce chemical reaction. Ni kama una test oxygen alafu umeikosa hydrogen peroxide. Sasa leo tulikuwa tuna test oxygen alafu Diarra alikuwa ndo hydrogen peroxide.
Kwa ile ni hydrogen peroxide. Hatari.
Alafu sasa pale katikati kuna mtu anaitwa Duke Abuya, yeye alikuwa anafanya kazi.
Umesahau Boga, umesahau Boga.
Ndio hiyo ya tatu unajua wewe. Yeye unajua tulikuwa tunamtumia leo kama unajua H2O. Yeye tulikuwa tunamtumia kama maji, ukienda kulia yupo, kushoto umemwona Israel Patrick Mwenda. Hiyo nakupa sayansi ya mpira wa miguu. Israel Patrick Mwenda ni kama unataka kutest potassium kwenye potassium chloride. Chloride itaweza kuungua kabla ya potassium. Kwa hiyo leo ule upande wa Israel Mwenda tulianza kuiunguza chloride, alafu ikabaki potassium. Hiyo ndo sayansi ya mpira wa miguu.
Kevo, ndo tuseme kwamba Waarabu watafutane wa kwenda na nyinyi robo fainali.
Alafu sisi Yanga Waarabu ndo mambo yetu yale. Yaani sisi tunawataka waje kwa sababu tunajua maneno yatakuwa mengi mtaani. Kuna watu wamekuja sio na kampeni yao sempe sempumpa. Nasikia kuna watu wa Sesepwede.
Sepwede, Sepwede.
Imekuwaje huko visiwani Zanzibar? Sesepwede imepepwedua au imekuwaje? Yaani mimi kwanza nimehuzunika. Kama taifa inabidi tukae chini tuanze kujiuliza. Hivi wale Wydad Casablanca walikuwa wako ugenini au walikuwa wako nyumbani? Kwa sababu ukiingia kwenye peji yao, wao wako kwenye makachu. Wao wapo hotelini wanapokelewa. Wao muda wote ni hakuna matata.
Wanahoji rai fulani.
Azam FC mimi nimewaona muda tu wa kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo.
Wanahoji fulani.
Kwa hiyo tukubaliane wote, Wydad Casablanca alikuwa yuko nyumbani kuliko Azam FC. Wamependa kuiga mambo ambayo hayapaswi. Umeona Yanga tunaupenda kutumia uwanja wa New Amaan Complex. Hawa bora mngewashauri warudi Chamazi. Mshaurini Babu Zaka, mwambie arudishe mechi Chamazi, arudishe kwa Mkapa, kwa ndugu zao. Ile kule hapapafai, kule ni pa Yanga peke yake, hakuna mtu mwingine kule atashinda mechi yoyote. Naongea kiutani. Hakuna timu yoyote inayotumia uwanja wa Zanzibar kwenye mashindano haya ya kimataifa itashinda mchezo hata mmoja. Narudia na hii muisevu. Wacheze na Nairobi, wacheze na Jinja, wacheze na Kampala, wacheze na nani, kwa sababu kuna vibonde mnawasubiri labda Azam wawafunge.
Hata mtani akisema abadilishe uwanja.
Sio Azam, sio Singida, hamna hata mmoja atashinda mchezo.
Tumalize hii. Wachambuzi na watu waliwananga sana kwamba kati ya Yanga mbovu kwa kutokea kwenye msimu hii minne ni hii Yanga mbovu.
Sasa hao wachambuzi, hao waandishi wa habari wenye vipele waambie tutawakuna, afu waambie hii Yanga unavyoichambua ndio inavyokuaibisha. Wote ni mashahidi, kuna waandishi wa habari waliandika hii Yanga ni kama ya Romain Folz. Lakini sasa hizi mpira umeisha, napitia maandiko yao ni yanahuzunisha. Walikuwa wanamnanga hapa Prince Dube, sasa hizi wako kimya. Walikuwa wanamnanga Dumbia, wako kimya.
Sasa hivi Ekuwa ameanza kusema.
Nani ameanza kumsema Ecua? Sasa nilipokuwa naongelea sayansi ya mpira wa miguu, huyu aliniwaisha Ecua. Kama kwenye sayansi unajua wewe unajua equilibrium. Sasa ukiwa unafanya mahesabu ya equilibrium, ile pendulum board, najua uijui. Ile pendulum board inakuaga juu. Sasa Ecua ni kama leo ilikuwa ile rula inaivuta upande mmoja, haijaanguka, ila ilikuwa inaivuta. Hiyo ni sayansi ya mpira wa miguu, au tunaweza tukasema kama tulikuwa tunafanya fractional distillation. Unajua fractional distillation ni unachanganya pombe na maji alafu unayachemsha. Obvious pombe itawahi kutoka kwa sababu ina hit kwenye 78%. Kwa Ecua leo alihit kwenye ile fractional distillation.
Haiji juu sana.
Alihit kutoka, unajua wenzio walienda mpaka 100, yeye akaenda mpaka 78 akatoka. Kwa hiyo sio kwamba amecheza vibaya, ni mchezaji vibaya, ila ni katika sayansi ya kocha wetu. Sio meneja huyu, wala hana afya ya akili huyu. Huyu ni mtu yuko poa. Kwa hiyo leo fractional distillation imemtema Ecua mapema kabla ya watu wote.
Na kwa watani zenu Jumapili.
Hao hatujui. Jumapili na mambo mengi. Kitu pekee ninachokisubiri kwa watani siku ya Jumapili sio mechi. Nasubiri nione wajumbe wa mkutano mkuu wamepigana. Na ndugu yangu Sostenes, waambie wa Tanzania, msimu juzi Mangungu alimleta Cesar Lobi Monzoki, sijui Manzoki. Msimu jana wake uliofuatia akamleta Elie Mpanzu Kibisawala. Hawa ni wachezaji ambao Simba walikuwa wanatamani kuwamiliki. Na katika survey niliyoifanya msimu huu, hakuna mchezaji Simba wanamtamani kama Pacome Zouzoua. Mwambieni ameshamaliza mechi.
Wewe umekosea.
Mwambie mzee Mangungu.
Andabwile, Andabwile.
Wanamleta Azizi Andabwile.
Mwambieni mzee Mangungu Peodoh Zouzoua amemaliza kazi yake Algeria. Sasa ni ruksa, tunaweza tukawakopesha nusu saa ili akawaridhishe wajumbe wa mkutano mkuu.
Shukrani.
Ndio kitu pekee mimi nasubiri Jumapili.
Shukrani. Shukrani.
Hakuna chochote mali, mali ni nyumbani kwa kina Djigui Diarra.
Asante Kevo.